Hello, haleluya. Bwana Yesu asifiwe ndugu mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi cha leo. Leo nataka tuzungumze kidogo kwamba umewahi kuwaza maisha bila Yesu kwako itakuwaje? Hmm? Unajua maisha tunapoishi bila Yesu inamaanisha kila tunachofanya tunataka tujihesabie haki. Kila tunachofanya tunataka tuwe perfect katika yeye, kwa maana sisi hatukosei, tuko tu sawa. Lakini kwa nature au kwa asili ya mwanadamu yoyote huwa anakosea. Na pale tunapokosea sisi kama wanadamu ndipo tunapokuwa tunamshukuru Mungu kwa sababu hatujihukumu tena sisi, lakini tunakuwa tunaomba neema kutoka kwa Mungu. Tuna repent, tunatoba, tunaomba toba kutoka kwake yeye. Tunabadilisha mfumo wa namna tulivyokuwa tunawaza ili tuweze kumwaza kuelekea nani, kuelekea kwake Mungu. Kama kitabu cha Warumi 8:1 kinavyosema, hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu. Kwa maana tukiwa ndani ya Kristo hakuna haja ya kujihukumu sisi ndani, ila kikubwa tutakachotakiwa kukifanya ni kurepent, kubadilisha na mtazamo na namna ambao tulikuwa tunawaza kwamba sisi ni wanadamu, asili ya mwanadamu tunakosea. Kwa kama tunakosea, tunapokosea bado tuna neema kutoka kwa nani? Kutoka kwa Yesu. Lakini mbali na yoyote bado sisi hatuwezi kujihesabia haki, lakini tunaishi kupitia kwa nani? Haki ya Bwana wetu nani? Yesu Kristo. Yeye ndiye ambaye haki, yeye ndio kila kitu. Kwa na sisi kama tunaye, tumempokea yeye na yeye anaishi ndani yetu, na sisi ni mahekalu yake, inamaanisha tunafanyika wapya, tunafanyika wana wa Mungu kupitia kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Imagine ndugu mtazamaji, hizo profit zote, hizo faida zote huna wewe kama wewe, utakuwa mtu wa aina gani? Utakuwa ni mtu ambaye kila muda unajihukumu, kila mtu ambaye huelewi which is which. Lakini pia kitabu cha Isaya kinasema kwamba God will keep you in perfect peace if your mind is staying upon him. Mungu atakuhifadhi, amani ya Mungu itakuwa pamoja na wewe kama akili yako na namna unavyofikiri itakuwa inafikiri katika kumwelekea yeye. Kwa maana katika yeye Yesu Kristo kila kitu kinakuwa sawa. Kumbuka pia yeye ndiye mfalme wa amani. Kwa kama yeye ndiye mfalme wa amani na sisi yuko ndani yetu, sisi tuko ndani yake, inamaanisha kwamba na sisi pia ndani yetu tunakuwa tuna amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Imagine sasa hauna huyo mfalme wa amani, maisha yanakwenda kwa namna gani? Inakuwa ni ngumu kwa sababu muda wote unakuwa na jukumu, muda wote unajiona haufai, muda wote unakuwa mambo hayaendi vizuri. Lakini pia kitu kingine, Yesu Kristo ni jibu. Mwenendo wetu watoka kwake, kwake Mungu mwenyewe. Yeye ndo ambaye anatujua sisi kabla hajatoka kwenye matumbo ya mama zetu. Sasa ukitaka kuishi katika upekee wako pia lazima uweze kumjua yeye Yesu Kristo, ili yeye aweze kukuambia yapi alisema kukuhusu. Yeye anajua sababu ya kukuumba kwenye dunia. Yeye alisema duniani kunayo dhiki, jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Sasa imagine wewe unataka kuishi, kila unachokifanya unajihukumu, kila unachokifanya unaona mambo yaendi, lakini kupitia kwa Yesu Kristo hata dhiki inapokupitia unajipa moyo na kuelewa kwamba haya yote Yesu Kristo alishayashinda. Kwa haya ni ya muda, yatapita, lakini kikubwa niweze kujua yale makusudi Mungu ambayo aliniumbia mimi nije kufanya kwenye dunia. Na ukitaka kujua kusudi la maisha yako, ukitaka kujua pekee wako, lazima Yesu Kristo ambaye ni kiunganishi, ambaye ni njia, kweli na uzima, kiunganishi chetu sisi wanadamu pamoja na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maisha bila Yesu Kristo ni miserable. Ni maisha ambayo yanachosha, yanatesa, ni maisha ya stresi. Utahisi kwamba nimegundua upekee wangu, lakini si kweli. Upekee unatoka kwa yeye creator, yeye Mungu ambaye alikufanya, yeye ambaye alikuwa mpatanishi kati yetu na nani? Pamoja na Mungu, anasema ni mediator. Kwa hiyo mpokee Yesu Kristo leo, yeye.